Sasa angalia Aisha anadhihirisha ule wivu wake hapa. Farubbama qultu lah, na huenda nikasema kumwambia yeye, yani huenda nikazungumza hasa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, kana kwamba mambo yalivyo hakuwepo katika dunia mwanamke mwingine yoyote isipokuwa Khadija. Basi Khadija tu, kutajwa atajwe yeye, mbuzi achinjiwe yeye, wapelekewe mashoga zake, basi dunia nzima hakuna mke isipokuwa Khadija tu. Ghaira. Haya, wanawake bora limewakuta hili. Mwanamke kama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin, tahira, faqihatu nisa, taqiya mutadayyina, mwanamke tahara huyu, mwanamke bora, mama wa waumini, mwanamke msomi katika faqihati nisa, lakini wivu umemkuta kwa kiwango hiki mpaka akazungumza. Haya, hebu niambie hao wa kwetu, niambie hao wake zetu wa leo, na udhaifu wao wa ilmu, udhaifu wa kidini, malezi, udhaifu wa mazingira yetu, alafu ukawakusanya kwenye ndoa wawili watatu, wategemea nyumba iwe baridi, kwamba utembee kwenye ukoka, lazima uumizwe kichwa, Lazima utaumizwa kichwa na utapelekwa mbio. Na kama hukutulia, ikawa ni mwanaume hujaitambua nafasi yako vizuri kwenye mambo ya ukewenza, utaoa na kuacha kila siku. Au jambo la wake wengi litakushinda, utaambiwa wewe tulia na huyo mmoja mnayefanana naye, basi usitafute matatizo bure, tulia na huyo mwenzako, mkae kwa wema, mhurumiane, mlie pamoja, mcheke pamoja, basi usijitie huku katika bahari hii, kwa sababu kuna vita vya wivu, ligi kubwa kabisa, na kikombe chake ni wewe. Watu wanakugombania, kila mtu anakwenda mbio ili afaidike na wewe, aibuke kidedea na wewe. Wewe ndio kikombe kinachogombaniwa. Mume lazima uwe na akili kwamba hawa wakati mwingine ni wivu unawapeleka mbio, wala sio chuki.